Kuna wakati jamii inakuunga mkono na kukutia moyo pale unapokata tamaa kutokana na juhudi unazozionyesha ili kuyafikia malengo yako.
Sehemu ninapokaa ni mimi niko peke yangu disability. Kwa hiyo wakiona Pendo, Pendo anaenda mazoezi. Ukisikia Pendo leo amesafiri ameenda nchi fulani. Ni moja ya ndoto zao pia wanafurahi.
Kila siku husafiri zaidi ya kilomita 15 ili kuzifuata ndoto zake. Lakini je, amefanikiwa?
Imeniongezea kupata kipato, kufungua biashara zangu. Wheelchair tennis imenifungulia marafiki kutoka nchi mbalimbali.
Mimi ni Michelle Caesar, endelea kusalia nami.
Kwa form 2 nilianza kwanza, nilikuwa nasoma na Darema shule moja Jangwani Sekondari. Hivyo alikuwa anakuja huku Gymkhana, nikawa natamani naye kila siku anakuja Darema, kuna mchezo gani wheelchair tennis, basi na mimi naomba nijaribu. Kwa hivyo kila siku nilipokuwa nakuja, kocha akasema nipo vizuri, unaweza, unaweza. Hivyo mpaka sasa hivi nimekuwa hivyo, nimekuwa namba 2 Tanzania nzima.
Changamoto iko wapi sasa kwako wewe hapo kwenye mchezo huu?
Kwanza kabisa mimi nakaa mbali. Na pia ukiangalia kwa vitendea kazi, vitendea kazi ni vidogo, ni vichache, ni vichache. Yaani ni vichache sana. Ukiangalia wheelchair zetu hizi hazina ubora. Mchezaji kama mchezaji anatakiwa kuwa na wheelchair ambayo ipo standard, pia na racket mbili. Ukiwa kwenye game hutakiwi kutumia racket moja. Ukitumia moja mfano ikatokea injury ikikatika kidogo, unatakiwa uache uchukue nyingine. Sasa mimi na racket yangu moja inakuwaje? Kocha wangu nashukuru sana. Alinipokea kwa mikono miwili kwa sababu kipindi hicho kwanza nilikuwa beginner. Ukiangalia kwa upande wa wanawake walikuwa ni wawili tu seniors. Kwa hiyo ukiangalia mimi nilikuwa beginner afu nilikuwa nipo vizuri. Kwa hiyo ilikuwa inanitia moyo, inanitia moyo. Kocha ameniongoza. Nashukuru sana kwa hilo. Kocha wangu ananipigania katika yote.
Uwezo wake alioonyesha kwa mara ya kwanza alipoingia katika viwanja hivi vya tennis vinanipa sababu ya kuongea na kocha wake. Kisha nitarejea kwa Pendo.
Kama unavyoona mchezaji Pendo, yeye kama yeye baada ya kupata changamoto labda kusema ya mguu, kwa hiyo ukakuta sasa ni mchezaji ambayo yeye anataka kucheza kufanya michezo, lakini kwa kujiunga na wheelchair tennis ameonyesha ile bidii na juhudi, na ukiangalia sasa hivi mwenyewe sasa ameshaikubali mchezo kwamba anaweza akacheza, kwa yuko tayari na anaweza akafanya chochote kizuri kwa nchi yake.
Kwa upande wa familia yangu, mama yangu, baba yangu, dada zangu walinipokea kwa mikono miwili na asante sana mama yangu, ananipigania. Hata ikifika Jumamosi saa 12 ananiamsha, nenda, nenda mazoezi, nenda mazoezi hivyo.
Sasa ni jukumu letu sisi kwa kutumia serikali yetu pendwa kuhakikisha sasa watu kama hawa wanatengewa mipango maalumu ya wao wanakuja kwa wakati. Kama mtu wa kawaida, mtu anakimbia anakuja mjini na anarudi kiusalama bila changamoto yoyote. Na vile vile ni kuwasupport, kwa sababu unapowasupport hawa wao vile vile wanafarijika na wanajua wanaweza wakafanya.
Jamii unayenitazama sasa, umefanya nini ili kuacha alama kwa watu wanaokuzunguka? Turejee kwa Pendo, anatarajia nini?
Matarajio yangu ni kufika mbali. Natamani nifike Wimbledon katika maisha yangu. Natamani sana. Kwa sasa ni ranking yangu namba 133 dunia nzima. Namba 2 Tanzania, namba 2 ni East Africa. Kwa hiyo naona kabisa nafika pale. Kila kitu kinawezekana kwa Mungu ambaye ametuumba. Usiangalie mimi niko hivi, mimi ni mlemavu, mimi siko hivi, mimi ninaweza nikapataje. Kila kitu kinaweza kawezekana. Usikate tamaa.